Halo halo, mtazamaji wa Embu Kirinyaga TV. Siku ya leo ni siku tunaweza sema ni ile ambaye nilikuwa natafuta mtu ambaye at least amekaa pande ya nje, maybe Qatar, Saudi Arabia, atuambie mawili matatu ambaye tunasikianga sio kitu kuzuri, lakini Mungu ni mzuri. Leo tumekutana naye live live. Habari yako? Uko sawa eh?
Mzuri sana, niko sawa kabisa.
Eh, majina ni nani?
Majina yangu naitwa Eunice Wawira Mugo na nimeokoka.
Okay.
Mm, mm,
Oh. Sasa nilikuwa natamani sana kutafuta kupatana na mtu ambaye amefika pande ya Saudi Arabia ama Qatar pande hizo, atuambie mawili matatu juu si kama inaletanga shangwe, wengine wanaenda wanapata mambo mabaya, wengine wanakuja wanatuambia ni kuzuri zaidi.
mm, mm,
Sasa tunapata tumechanganyikana, lakini kwa sababu nimekuona, tunaweza jua usimamo haswa wale wanapatanga ubaya ama wale wanapatanga uzuri.
mm.
Unaonaje?
Ya Saudi Arabia ni
Na nataka tuangalie ile kamera eh?
mm, Saudi Arabia ni mahali kuzuri sana, sio kubaya.
Mm. Mhm. Mhm.
Isipokuwa ni vile kuna kuwaga na maneno mingi sana kwa simu.
Mhm.
Lakini ni kuzuri sana.
Mhm.
Ukipatana na Mwarabu ni mtu mzuri sana, lakini wewe ukiwa Kenya, ukikutana na Mwarabu upeleke ile maneno ya Kenya tunakuwaga nayo, utakutilia hapo ndipo mnakosania.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini ukifata ya Saudi Arabia venye umepelekwa shule, unaenda unasoma, mnaenda mnasikizana vizuri na Mwarabu.
Mm. Okay.
Mm.
Hebu tuanze, we umekaa Saudi Arabia eh?
Mm.
Umekaa ni Saudi Arabia ama ni Qatar ama ni?
Nimekaa, mimi nimekaa Saudi Arabia.
Okay, wale ambao wanaonanga ubaya na wale wanaonanga uzuri ni akina nani?
Saudi Arabia kuna wale wako kwa contract na kuna wale wako wanaitwa kemboi.
Mm.
Kemboi ni wale huwa wanatoroka wanakuwa hawana passport, yani hawako under contract.
Mhm.
Lakini ukiwa kwa contract unashughulikiwa na huyo boss amekuchukua maana alikununua.
Mhm.
Na anakusaidia kwa kila kitu, anakusaidia kwa chakula, kwa mavazi, mafuta, kila kitu anakusaidia maana alikununua.
Mhm. Mhm.
Mm.
Sasa hao ni wale ambao wanaenda vizuri.
Hao ndio wanaenda vizuri wale wako under contract.
Okay.
Eh.
Je, wale wanaenda vibaya kwa sababu wanasema sio kuzuri na wao?
Wale wanasema sio kuzuri ni wale walitoroka, wale wanaitwa kemboi.
Mhm.
Hao ndio wanasema sio kuzuri, lakini ni kuzuri kabisa.
Mhm. Mhm.
Maana mimi nimeenda mahali tatu, nimeenda Saudi yani kwa nyumba tatu, lakini ni mahali mbali mbali, nimeenda Khamis Mushait, nimeenda Hail na nikaenda Sakaka.
Mm. Okay.
Mm.
Kuna mtu ako pale nje anataka kujua safari ya kwanza kwenda pande hiyo za either Saudi Arabia ama ni Qatar.
Mm. Mm.
Hebu nianze ndio aende apate mambo hii mzuri eh, ataanzia wapi ama ulianzia wapi kutoka huku Kenya?
Mm. Ukitaka kwenda Saudi Arabia, lazima unaanzia kwa agent.
Mm. Mhm.
Huyu agent wa Kenya, wewe unanunuliwa sasa na agent wa Saudi Arabia.
Mm. Mm?
Unanunuliwa na agent wa Saudi Arabia ukiwa Kenya.
Hebu anzia tena kwa sababu hii ni jambo ambayo imekuja tricky sana kwa sababu Kenya obviously hakuna kazi.
Unachukuliwa na eh,
Wale wengi wanajituma nje.
mm,
Hebu tuanzie hapo sasa, niko hapa ni mimi sasa eh, nataka kwenda Saudi Arabia, nitaanza wapi?
mm, mm. Ukianza lazima unajipanga mawazo yako.
Mhm.
Sasa unatoka huku unaenda kwa nchi geni.
Mhm.
Sasa lazima unaanzia kwa mafikara yako, unasema umeenda nje.
Mm.
Sasa unaanzia kwa agent mwenye anakuchukua huku Nairobi.
Au kuna Nairobi.
E, mnaanza kama uko mwanamke sio sawa na mwanaume, maana mwanamke unashughulikiwa kila kitu.
Mhm. Mm. Mhm. Okay, tuanzie hapa kwa mwanamke kwa sababu nitakutafuta tena utuambie mwanaume.
Mm, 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 mm,
Tuanzie hapa ya mwanamke sasa eh. Nimekutana na agent.
mm.
Mhm.
Sasa ukikutana na agent, anakushughulikia passport, anakushughulikia vitu zote, alafu unarudi hiyo picha yenye amekuchukua anaituma.
Mm. Mhm. Mhm.
Mwenye sasa anataka kukununua, anakununua sasa, yani anasema huyo msichana ni mzuri, sasa anakununua kutoka kwa agent.
Mm. Kwa hivyo ni biashara iko kati ya agent Wa Kenya na agent wa.
Ni biashara. Na agent wa Saudi Arabia.
Okay. Nimesikia umegusa mambo ya shule. Ni shule itakuwa huku ama ni Saudi Arabia?
Mm. Shule unapata shule huku Nairobi, lazima unaingia shule unasomeshwa, maana lazima usomeshwe, unaenda kwa nyumba ingine.
Mhm. Mm. Mm.
Kama hujawahi tumia mashine, lazima unaonyeshwa mashine hii ni ya kufua na unafua nayo hivi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Although ukienda huko Saudi Arabia unaenda unakutana na mashine tofauti na ile ulisoma nayo.
Mhm. Mhm.
Lakini kuna vile umeonyeshwa, kuna vile mtu hutumia hii process.
Mhm.
Lakini ukifika kwa Mwarabu, anakuonyesha hii mashini yangu tunatumia hivi na hivi.
Mm. Mhm.
Maana huwezi ukaenda, unaenda tu unafanya kazi kama mtu amewahi ingia Saudi Arabia.
Mm.
Unless ukuwe umewahi kuenda juu mtu kama mimi nilikuwa huko na nataka kurudi huko.
Mm.
Sasa unakutiria mimi najua sasa process ya huko.
Mhm.
Lakini ukiwa mgeni, ukienda shule unasomeshwa na hii, ukienda kwa Mwarabu anakuonyesha inafanya hivi na hivi.
Mm. Mhm. Maybe mnasoma mpaka venye wanakula. Unajua wale wengi wanakulaga pilipili, nasikianga wanakula ikuwa kali, wanakula sijui mambo ingine nyoka kama sio huko.
Venye wanakula. Hapana, huko hakunaga nyoka, hata sijai ona nyoka, lakini wanapenda videge, wanapenda vitu kama hiyo na wanapenda paka, lakini sio wote wanapenda paka.
Mhm. Mhm. Okay, sasa tuseme example eh. We Kenya huwezi kula paka.
Hauwezi, hata huko hakuna kukula paka.
Okay, Kenya huwezi kula rwege.
Hauwezi,
Na huku uende ukute wanakula rwege.
hauwezi pata vitu kama hizo huko.
Mhm. Okay. Sa
Ingine ni vile tunasikiaga juu hata kama mimi nikiwa huku Kenya nilikuwa na uoga, nilikuwa nasikia huko kuna nyoka, huko kuna majini, huko kuna nini.
mm. Mhm. Mhm.
Hapana, hao watu ni waombaji sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sana sana.
Mm.
Mm.
Okay. Sasa nishatoka huku Kenya nimeenda shule huku.
Mhm.
Nimeuziwa agent Saudi Arabia.
Mhm.
Sasa tuanzie Saudi Arabia. Sasa agent wa Saudi Arabia na yeye.
Agent wa Saudi Arabia anakushika vizuri sana, maana atahakikisha umeenda umefika na anakupatia mpaka simu yake.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo ukienda kule, ukienda unaongea na huyo boss amekuandika, huyo Mwarabu, anakupatia wifi.
Mhm. Mhm. Mm.
Maana huko hatutumii bundles, huko ni wifi.
Mhm. Wi-Fi. Okay.
Sasa akikupatia wifi, sasa utakuwa unaweza kuongea na huyu agent, unaongea na watu Kenya.
Mm. Mhm.
Mm, mm.
Mhm. Kwa hivyo wewe ukitoka huku Kenya uende Saudi Arabia, uende na agent utakuwa kwa nini mzuri.
Mzuri kabisa.
Sasa umefika agent, umeambiwa sasa huyu ndio nini wako, boss wako.
Mm. Mm.
Tuanzie hapo napo.
Sasa akikupeana kwa huyo boss, huyo boss atakuchukua vizuri sana.
Mm.
Hata mtu kama mimi vile nilienda round ya kwanza nilikutilia nimepikiwa cake, ikaandikwa Eunice, tukacelebrate hapo na ni wazuri sana, si wabaya.
Mm. Mhm. Mhm.
Na wanakupea nafasi ya kulala.
Mhm. Mhm.
Maana unajua umetoka Kenya, umechoka, unapewa nafasi ya kulala, unarudi unaamka vizuri, hata watakuamsha vizuri sana hawanaga ile makelele.
Mm. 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 Mhm.
Lakini kuongea kwao wanaongea unasikia kama wanapigia mtu makelele maana unajua sasa kuna maneno wanaongea kama sasa unakutiria anasema Eunice, Mafi Beth, Mafi Hadhi, Mafi Hadhi.
Wapi? Mhm.
Sasa unakaa unashindwa sasa huyu ameniambia nini?
Mhm. Hii mavi nayo. Ehe. Mm.
Lakini ukiwaelewa utakuwa tu unasikia kama makelele wanapiga, lakini ni wazuri sana ukielewa lugha yao.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo ukitoka wewe msichana ukiwa huku Kenya, ukitoka huku Kenya, uelewe ile lugha unaenda kupatana nayo kule, sio kama ya Kenya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo lazima una humble, alafu Mungu anakufungulia unaelewa na lugha yao ni hivyo.
Okay. Mm. Okay. Sasa tumetoka hapo tumeanza kazi.
Mm.
Nasikia wale wengi wanapiganga kelele wanaendanga 24 hours, ati wanapatiwa 2 hours kulala, kazi ni mingi, sijui nini.
Mm.
Kuna kitu kama hiyo?
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Mm.
Vile kuna kuaga na kama nyumba imemaliziwa, kuna kuaga sasa na kazi sana, maana hiyo kazi mtaenda miezi 3 kuna wageni wanaingia.
Mhm. Mhm.
Juu huwa unapata nafasi ya kulala, bora tu unakuwa na ile bidii, lakini kukiwa na wageni, wageni hutembea usiku.
Mhm. Mm. Mhm.
Hakuna wageni hutembea mchana.
Mhm.
Saa hiyo ndio inakuwaga kazi yenye inakuwaga, lakini sio mingi.
Kwa hivyo that means mchana utashinda ukiwa starehe,
Ukitaka kulala mchana utalala, lakini usiku unafanya juu kuna wageni.
lakini kazi inaanza usiku. Kwa hivyo huko ni tofauti na huku, huku ni mchana, kule ni usiku.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ya mchana unalala, usiku unachangamka.
Mm. Mm.
Okay.
Bora tu wasikose lunch na wasikose saa 4, wasikose kitu ya kukula na saa 9 na breakfast.
Mhm. Sawa, umefanya kazi umemaliza eh?
Mm.
Kuna Sunday unaweza enda huko ama Huku hakunanga Sunday.
Hakunaga, huko hakunaga kanisa, huko ni kwa Waislamu.
Eh, ni kwa Waislamu. Utapatiwa hiyo siku ya off upumzike.
Hakuna siku ya off vile ume
Kwa hivyo unajituma kujituma. Okay.
juu sasa bidii yako ndio itakuwa inakupatia nafasi, maana mtu kama mimi nilikuwa nafanya 1.5 hours ama 2 hours.
Mhm. Mhm.
Hiyo ingine ya wageni si ati unafanya ati kazi sana.
Mm.
Bora tu umeosha choo yao, umeangalia mahali pote kuna uchafu.
Mm.
Wiki ya mbele utachoka, ukifanya kazi yote, utakuwa unakutilia unaenda 1.5 2 hours, ni hivyo.
Mm. Okay. Tumekosana na yeye sasa. Eh? Tumefika mahali naona hatukuji venye kuna stahili.
Sasa mi
Nitaanzia wapi? Kwa sababu hiyo ni lazima. Ukiwa mtu na mimi mtu, lazima tufike mahali tuchanganyikane kidogo. Wewe umejipatia play. Utaanzia wapi ama utaenda aje?
Sasa hiyo ya kukosana na Mwarabu ni ngumu unless ukuwe mvivu.
Mhm.
Hamwezi mkakosana na Mwarabu.
Lakini one day one time itafika, unajua huwezi kuwa mvivu kwa mambo ingine.
Na
Maybe kunafika wakati anaanza kuongelesha mbaya ama anakuita hiyo maneno magumu magumu, umekasirika. Utaanzia wapi?
Mimi kitu naeza sema kama uko Mkenya na unakuwaga ukikasirika, makasiriko yote wacha kwa ndege ukiingia huko.
Mm. Mhm. Mm.
Kama unakuwaga na maneno mingi kama ya kuhanya nini nini, wacha Kenya ukienda huko.
Mhm. Mm.
Maana hamtakosana na Mwarabu.
Mhm.
Mtu kama mimi ilikuwa ngumu sana kukosana na Mwarabu.
Mm.
Kwa hivyo ni unaacha yote, unaingia kwa nini ingine.
Okay.
Ni hivyo.
Nimesikia umeniambia ulitoka nyumba ya kwanza na ukaenda ya pili na ukaenda ya tatu. Ni channel gani ulikuwa unatumia hiyo imefika wa kwanza, umekosana wa kwanza, mkaenda na ya pili, hivyo hivyo channels. Mm.
Mwarabu wa mwerevu sana, maana nikitoka Khamis Mushait, niliambiwa nataka kuenda kupimiwa corona, juu ilikuwa 2020, ilikuwa on August, nikaambiwa tunataka kuenda kupimiwa corona.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa ile kupimiwa corona, wakanipeleka karibu na basi, wakaniambia ni venye ameona hataweza kunilipa mshahara, akaona anipeleke kwa ofisi.
Mhm.
Na nikapelekwa kwa ofisi vizuri.
Kwa hivyo ni wao walikupeleka.
Ni wao walinipeleka.
Mhm. Sasa na si ulikuwa na agent yako, kwani hiyo kuvutia nani?
Sasa agent wa Kenya, wewe ukimwambia umemwambia, lakini haezi kushughulikia sasa juu uko kwa agent wa Mwarabu.
Mhm.
Sa ukifika kwa Waarabu, unless tu unasalimia wa Kenya.
Mm. Mhm.
Lakini yeye sasa wa Kenya haezi kukushughulikia maana hauna shida.
Mm.
Sasa unaongea tu na huyu wa Saudia, huyo ni yeye anakuchukua vizuri sana. Maana hivyo nilitoka Khamis, alinichukua vizuri sana.
Okay. Wacha tufike mahali kwa hii miaka 3 maybe umepata kahoma, umegonjeka, umeshindwa ni kazi. Hapo napo wanakuchukua aje, wanakutreat aje?
Ukigonjeka, ukimwambia umegonjeka, anakupeleka hospitali.
Mm. Mm. Mhm.
Na kama hakupeleki hospitali, wanakuweka na madawa mingi sana.
Mm.
Maana kuna madawa nyingi nilikuwa ninapewa huko, kama ni tumbo, unapewa dawa ingine, unakoroga hivyo, unakunywa, tumbo inaacha kuuma.
Mhm. Mhm.
Lakini kama uko mgonjwa, wana make sure wamekupeleka hospitali.
Mm. Mhm.
Maana kwa ile igama umepewa, ile ID umepewa, inakuwa imekusimamilia mpaka maneno ya hospitali.
Okay. Okay, kuna jambo ingine wanasemanga ati ukienda especially kuwa mwanamke, maybe unaweza tumiwa kimbaya, wanaweza kutumia maybe wote. Kuna jambo kama hiyo inakuanga?
Hata ukienda huku shule Nairobi, wanakusomesha, wanakuambia lazima mwanamke atake kukujaribu kama unaweza kuanguka kwa hii majaribu ya wanaume.
Mm. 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 Mhm.
Sasa unakutiria mtu kama mimi, nilikuwa na mwanaume alikuwa huko, yani anakuja tu wakati unaosha vyombo unakutiria, unajua wanavaliaga zile maguo makubwa makubwa za white.
Mm. Mm.
Sasa unakutiria mtu anakutolea hizi vitu zake ile tu ghafla.
Mm.
Na akikwambia kitu kama hiyo, ni wewe usimuonyeshe umeona, unamwambia unajua hiyo nitaongea lakini maybe hamtaelewa.
Mm. Mm.
Unakutiria unamwambia haram, hiyo ni kusema ni sin.
Mm. Mm.
Na ukimwambia hivyo unaangalia pande hiyo ingine, naye anaenda.
Mm. Mhm.
Maana hawapendi makosa, hata wao ni waoga.
Mhm. Mm.
Wanakuwaka mabibi wanatuma mtu ili waone kama utaanguka.
Mm.
Na usipoanguka kwa hiyo majaribu, ngumu sana.
Mm. Okay. Kwa hivyo ni wabibi wa huko ndo wanakutuma ama anatuma huyo bwana aone kama utaanguka kwa majaribu.
Bibi ndiye anatuma bwana.
Na si unajua Kenya obvious tukikula hivi tunakuanga na joto.
Maana.
Alafu tena uende ukute kitu kama hiyo. Utaweza kujirisha kweli?
Kama unajua unakuwaga na hizo maneno ziache huku Kenya, na kama unasikia hutaweza kuvumilia, wachana na maneno ya kwenda huko, kaa huku Kenya.
Ehe.
Kenya kuna freedom.
Kwa hivyo upambane na hali yako ukifika huko.
Eh, huko ni unang'ang'ana tu.
Okay. Sasa kuna mtu ako pale nje, maybe anaweza fikiria kwenda Saudi Arabia na maybe ajui channel ya kwenda pande ipi, ajui ataangukia wapi, unaweza msaidia aje?
Mm. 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 Ile naweza saidia mtu akijipanga kutoka huku Embu ni unaanguka pale kwa madhabahu, unaambia Mungu, maana ninaenda mahali sijui, Mungu nipatie mtu mzuri, mtu ataweza kunijali, maana nimeenda huko nimekuwa mtoto wake.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Hiyo tu ndio unafanya, maana kule unaenda watu ni wengi sana, na ni watu wanapenda watu wa Kenya, maana watu wa Kenya wanajua kufanya kazi.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa ni unaambia Mungu nipatie, na yeye Mungu anakupatia mtu mwenye anastahili kukulinda.
Mhm. Okay.
Mm.
Okay, channel. Sasa tutoke hapa, umesema mambo ya agent ndio afike huku aso kutafuta riziki. Ataanzia channel gani?
Ya agent ama
Ya sasa kutravel Saudi Arabia.
kutravel. Mm. Unajua ukichukuliwa na agent wa huku ndiye anakushughulikia mambo yote hata ya kutravel.
Mhm.
Maana agent wa kule atamlipa ile kazi yote amekufanyia.
Mm, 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 mm.
Mm.
Kwa hivyo hakuna process iko ati akitaka kwenda agent ni kuamka tu asubuhi na kwenda ama.
Mm-mm.
Mm.
Unajua sasa agent anakuchukua, mnakaa na yeye huko, hata kama ni kwa hostel, unakaa huko.
Mm. Mm.
Unakutilia kama sasa sisi wakati tulikuwa tunaenda, tulienda watu kama 40, tukaenda kwa ndege moja, lakini hiyo ndege iko na watu wengi.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini mnatoka kwa agent, unakutilia ni yeye anakufikisha hapo.
Mhm. Mm.
Anaacha umeingia kwa hiyo mlango, sasa unaenda huko kwingine.
Okay.
Mm.
Kuna wale wanasemanga ikifika pande ya mshahara, unaona kama wanakukata, maybe wakutumi, maybe wanaku hiyo nao kwa pande ya mshahara nao ni aje?
Mm.
Mm.
Mshahara ukifika kwa Mwarabu, anakupatia mshahara yako kila mwezi.
Mm. Mhm.
Na wanakuweka na nini mbili, wanakuuliza unataka nikupatiage mshahara yako mwisho wa mwezi ama after miezi 3.
Mhm. Mhm.
Wewe sasa ukikubali miezi tatu, mshahara utakuwa unapata miezi 3.
Mhm.
Na ukikubali kila mwezi utakuwa unapata kila mwezi.
Mm. Mhm.
Maana mtu kama mimi nilikuwa napata kila mwezi, natuma na Western Union.
Mhm. Mhm.
Mm.
Okay. Kwa hivyo wao pande ya pesa wana nini?
Hawanaga shida pande ya pesa.
Okay, wacha tuongee tu vizuri kwa sababu ule ako pale maybe anaweza fikiria kwenda Saudi Arabia, maybe akiwa housewife.
Mm. Mm.
Mshahara ule wa chini zaidi anaweza kuwa anapata ni ule wa chini sana.
Sahi wa chini sana, unajua huko tunasema SL ya ngiri 1.
Mm. Mhm.
Sasa ukienda huko sahi unapata ngiri 1.
Mhm. Kusema ngiri moja kikenya ni kusema aje? Tunaweza sema ngiri moja ki Saudi Arabia, eh? Tukisema kikenya ni pesa ngapi?
Kikenya unajua inaenda na rates.
Mhm.
Sahi sijui kama rate imefika 34K.
Mhm.
Eh.
Kwa hivyo ukitoka huku ukienda kule, wewe during the month utakuwa na 34K.
Mm. Utakuwa na hiyo kila mwezi.
Okay.
Mm.
Kuna mtu ako pale anataka kwenda sasa, utamwambia aje?
Nitamwambia we msichana unataka kuenda, ukuwe na bidii yako na usisikie ati uko na stress, Kemboi wamesema, watu wanauliwa, watu wanafanya nini.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Ukienda Saudi Arabia uende kivyako, usiende ati umesimama mkiwa wawili.
Mhm. Mhm.
Unless tu unataka kusalimia watu, lakini si ati unaenda ati juu ya hii na hii.
Mm.
Ni wewe umejitoa ukajipeleka kwa kazi. Ni uende ung'ang'ane na kazi yako, bora usikuwe mvivu.
Mhm.
Hiyo tu.
Okay. Mm. Okay. Embu Kirinyaga TV, naitwa FKK.